Na yeye itakuwa akachukua nani pale naningo ya kulalia aende nayo mjini.
Mimi nipo kwa Viki pale.
Sawa, Juma, Mbea maarufu mjini. Najua bana, tukiona kwenye Instagram pale kwa Juma ni exclusive. Tuliona yale ya Zeylissa na Haji Manara wakati wanafunga ndoa kule.
Haji Manara.
Nani kwanza alikupenyezea ile?
Mimi ni moja ya wanafamilia pia. Mimi nipo kote kote. Sichagui kambi, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila kinachoendelea kwa sisi wa Mbeya hakukosekani wale wa Mbeya wa mtaani ambao namba zetu wanazo. Yaani lazima watakupenyezea tu umbea hata kama haupo kwenye familia. Umbea unakuja kwa wewe, wewe Roja, wewe una mtu wako ambaye unamwamini, yule ndo anakuja kutupa sisi umbea. Labda nikwambie hivyo.
Lakini inaonekana Dula anakuwa kama anakwazika na kuwa na timu fulani. Ukionekana kwa Haji Manara, Dulla Makabila anachukia. Amemind pia Liva, amemind Garabi.
Dula akwaziki. Dula akwaziki kwangu, anajua mimi kitu gani nafanya. Uzuri wa ninachokifanya na watu ambao wananizunguka wanajua Juma sasa hivi anacheza pati gani. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo panapohusika kumcheka huyu nitamcheka, panapohusika kumchamba huyu nitasuuza vizuri tu. Lakini ili mradi tu nisivuke mipaka ya nchi. Sio mipaka yao ya nchi.
Bugatti anasemaje akiona unamchamba pale kwenye Instagram?
El Bugatti ni mtu ambaye ni mtu ambaye mapema anapaniki kwa mapema sana, lakini anaelewa kitu gani nafanya. Familia yangu anajua mimi kitu gani nipo kazini, kwa hiyo huwaga mind.
Wambea
Umeona mapenzi yanaendelea kwenye mtandao kule, wanaoshana miguu na nini.
Nimeona na kitu ambacho kinanikwaza niseme kwa kaka hangu Haji Manara ni kwa sheria zetu, dini yetu za Kiislamu, mwanamke binti akishaolewa kama vile anatakiwa akae 7 ama 14 kama mume wake naye ataamua kwenda kazini kutafuta riziki, basi atamkalia na mume wake 14. Na akiwa ndani anatakiwa afanye ibada kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kitambaa cheusi kichwani kisimtoke.
Na kitambaa cheusi bila kusahau. Anywhere.
Yani awe ndani tu, anapikiwa, anaenda kuoga, anavaa kanda mbili, vitu kama hivyo hapo. Sasa kwa sasa hivi naona mtandao umechukua hatamu yake. Tunamuona jana kaolewa, leo yupo mtandaoni, mara kwa Dick Sound, mara sijui wanapiga picha, mara sijui wanafanya vile kidini.
Hapo nimtetee kwa discount, sio yuko nyumbani kwao anacheza tu na ndinga ndani. Si ndinga gari jipya.
Si ndio alikuwa ametoka pale kwa Diki?
Ah, ndio ametoka kwa discount kumbe alienda eti. Ah, Zai tuvalie kitambaa hatutaki.
Bi harusi kashamaliza mji mzima kuzurura.
Tuvalie kitambaa kichwani Zai hatujapenda.
Kwa hiyo ile kikweli pale inakuwa sasa kama ndoa ya fashion, sio ndoa kwa maadili ya Kiislamu.
Ndio.
Na kaka Haji amesoma dini vizuri, anaijua vizuri. Yeye ndio atakuwa awe muongozo mzuri wa binti yule, kama kuna vitu ambavyo kwa fahamu.
Na muda mwingine mtu ukiwa Muislamu umeolewa na unajua kunafanya vitu kwa makusudi, ndio unakuta tena ndoa haifiki kwa mwakani inaishia sio tena ndoa, sio tena ndoa huu mwaka huu.
Kufika itafika. Wewe dada yake Dula tulia. Kufika itafika.
Hapana, mimi nimesema nani
Wale wanazikana na
kumbe dada yake Dula.
Juma, nisikilize.
dada yake Dula huyu, si ndio maana hachangii chochote.
Hapana, mimi nilichangia kiti. Mpaka unanichapisha. Ngoja ni jamani.
Lakini mbona wanasema ndoa ya Zailisa inakuwa ghafla ghafla?
Ndoa itakaa, hatujakataa ndoa itakaa, lakini pia anakuwa apate dini za nani za kisheria.
Mzani. Ndoa itakaa, ndio hivyo sheria ya dini inatakiwa. Unajua tusipuuze vitu vipo kwenye vitabu,
Dini za kisheria.
Ah, we.
na hususan kaka Haji amesoma dini anaijua vizuri.
Demu wa rafiki yangu nitakuwa kumaini.
Kwa hiyo akiona vitu kama hivi asiendekeze sana Instagram. Zipo ndio tunapenda content zake, tunasoma, tunacheka, lakini
Kwanza bwana bibi harusi kaolewa hatakiwi kufanya kazi kwa sababu yuko kwenye saba.
sasa mume wake sasa anamfanyia kazi.
Kwa nini anamnyoshesha miguu?
Mahaba.
Ndoa itakuwa saba iishe afu kufanya kazi.
Kwani walisema wewe tu?
Unajifuna tu muda wote. Mimi si nimeolewa Juma, nina ndoa mbili talaka sina. Wewe uogope.
Na kweli ameolewa talaka hana mpaka leo hii, lakini kaachika.
Hiyo
Wewe uogopi?
Hizo ndoa za namna gani Masha?
ndio ujue.
Kiboko huyu. Kwa hiyo yani azingatie miiko tu ya dini basi. Na yeye kijana wa Kiislamu, kaka Haji anajua miiko ya dini. Kwa hiyo mengine ya ujana haya ya Instagram yapo, wamalize kwanza fungate then waje mitaani.
Okay. Sawa, Juma alienda kufanya nini kituoni kule?
Tutawasubiri. Mimi nilikuwa na rekodi tu mambo yangu ICU. Nilikuwa kazini kama nyinyi mlivyokuwa. Nyinyi mlienda kufanya nini kule?
Ulienda kazini?
Na mimi nilikuwa kazini. Haya mkanishuti mimi nimeitwa polisi. Polisi gani mnaenda kunitia gundu 2024 mimi? Polisi kafanya.
Kwa hujaitwa?
Sijaitwa mimi, polisi kafanya nini?
Ila Masha aliitwa.
Masha aliitwa. Masha tulikuona mpaka ndani mule ulikuwepo.
Hajaitwa.
Jamani mimi sijakuwepo kwanza
Hajaitwa.
Au ndio kumwekea zamani kakako Dula?
polisi.
Masha anisindikiza mimi.
Mimi nimemsindikiza Lokole.
Bwana bwana.
Ah, Masha.
Na hiyo siku
Tumemuona Juma Dula katoka, wewe umekaa chini Masha.
Nimeingia hadi ndani, ni kweli sitaki kukataa, lakini nilikuwepo niko na Juma Lokole pale, tulikuwepo na Damai.
Muda anaingia Juma wewe.
Wewe hujaona kwanza ICU zote mimi sipo, unioni? Hawajataka tu kunipa nani kazi.
Lakini mimi mara kibao tu wakiweke na vipindi vyao vya ICU, mimi niko pembeni.
Tumeona pia hata nani Haji Manara kamchamba hadi Maimartha.
Alimchamba Maimartha kupitia kipindi si tulimrekodi bila mwenyewe kujua baada ya interview kuisha.
Okay.
Kuna maneno alikuwa anazungumza kuhusu Rushaina kwamba tusimposti, tusimwongelee, yani vipande vya Rushaina tukate.
Rushaina.
Kwa hiyo alipaniki, sasa tukamkubalia. Maana interview kuna kukataliana na kukubaliana. Kipindi chetu ni cha umbea. Kwa hiyo producer akasema bwana we, kwa sababu kaongea mwenyewe kiende hewani. Na sisi tukishamaliza kushuti jukumu tunamwachia producer. Sisi havituhusu tena. Kwa hiyo sisi wenyewe tumekuta mitandaoni kama hivyo, kakaja tusamee tu. Tunamuomba radhi, ni kosa la producer sio sisi.
Okay.
Hata mimi kakaja alinipigia simu, sema mimi kwa sababu ni muungwana sikuamua kumrekodi. Maimartha akaamua kumrekodi.
Kwenye maisha ya ndoa, nini ambacho unaenda kumwambia Rushaina kwa sababu ameshachika ndoa, Zai ameshaolewa, ameshaachwa.
Kaachika tena. Waja mnao mshati ya gundu Rushaina.
Nini unaenda kumwambia?
Ha?
Nini unaenda kumwambia Zai?
Atulie ndo yake ya
Atulie kwenye ndoa yake kwa sababu mpaka sasa hivi anayeshika kijiti karibia Zai anafikia kijiti cha Dida.
kama Imelda
Cha kuwa na ndoa nyingi. Zai akicheza mchezo bado ndoa moja tu amfikie Dida. Kwa hiyo anaweza akamfikia Dida muda wote, kuwa na ndoa nyingi.
Na akampita.
Akaweza akampita muda wote. Kwa hiyo namwombea Zai adumu kwenye ndoa yake, iwe ndoa ya mwisho, isiwe ndoa tena ya kukaa miezi miwili na kuachika.
kabisa, ajitahidi.
Kama kaamua kuoa, isiwe ndoa ya Instagram. Maana kuna ndoa za Instagram na ndoa uhalisia tumependana.
Ajitahidi
No, isiwe ndoa ya Insta. Tunataka ndoa hii idumu, tuone watoto wakue mpaka mvi za pua ziwatoke.
Okay.
kabisa.
Kuna baadhi ya comment nilikuwa nazisoma kwenye account, watu wakawa wanasema Zai amefuata pesa na ndio maana hata alipoingia tu endorsement zikawa nyingi anapokea. Kwa hiyo kule mpunga upo ndio maana akaingia.
Ni akili ni nywele, kila mtu ana zake. Umenielewa vizuri? Kama Zai amefuata pesa basi wanatumiana, kwa sababu hata yeye naye si msanii. Kwa hiyo ina maana hata kakaaji pia anatumia brand ya Zai. Huko jua kali na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo basi watu wanapelekana mjini, lakini mwisho wa siku tena tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Na Zai pia akitumia hela Manara sio mbaya kwa sababu mtu wake sio
Sio mbaya, ni mpenzi wake. Kama hivyo anataka kwenda kupelekwa Ufaransa, si ile anatoka kwa nani? Kwa Haji Manara. Kwa hiyo ni mahaba hayo ndugu yangu. Usikasirike. Tafuta mwenzio mwenye hela.
Inshallah khairi.
Tafuta mwenzio.
Tumalize hila hapa.
ni kazi.
Tumeisikia, unajua mapozi iko mtandaoni sasa hivi.
Yes, mapozi.
Mapozi watu wamekuwa wakicompete, oh, Jay Melody na
Mapozi na
Kwanza sema kazi nzuri.
kazi nzuri.
Wa. Hatuhitaji.
Ila kazi imekuwa pale ambapo watu wanazungumzia kwamba kama Jay Melody kamfunika bosi wake na Juma Lokole hivi, Jay Melody kaimba sana mle ndani.
Kizuri kinazungumziwa siku zote. Ukiona mpaka kazi inapigiwa kelele, mpaka kazi inatolewa mifano kwa baadhi ya watu ambao wanafanya kwenye ile kazi, basi ujue kazi imeenda mjini, kwa sababu hajaimba Mr. Blue na Diamond, nani amini Mr. Blue, Diamond na Jay Melody, hajaimba Jay Melody na Diamond peke yake. Lakini watu wengi wamebaki kwa Diamond na Jay Melody kwa sababu Diamond hajawahi kufunikwaga kwa nyimbo yote, sio ya kwake mpaka nyimbo za kushirikishwa. Hii imeletwa chachu kwa sababu kwa mara ya kwanza Jay Melody ameshirikishwa na Diamond. Umeelewa vizuri? Alafu kapasuka. Yaani kiukweli mule kapasuka, kijana kaimba. Umeelewa vizuri? Uimbaji wa Jay Melody tofauti na Diamond. Mule angeimba labda tuseme Jay Melody na Marioo, sawa, uimbaji wao unafanana. Umeelewa? Tungesema hapa sasa tuwashindanishe. Labda Jay Melody na Alikiba. Melody zao zinataka kufanana. Sijui Jay Melody sijui na Zuchu. Nani kafunikwa hapo, tukasema sawa. Lakini kwa Diamond ni tofauti. Umeona mapigo yake ni tofauti na Mr. Blue tofauti. Sema yeye kachangamsha kwenye wimbo, kaunakisha nyimbo, imekuwa nyimbo kweli kweli.
Okay.
Kafanya kazi, kapewa nafasi kaitumia.
sababu pale Diamond angekuwa hayupo sasa usingesikia.
Kwa tumekubaliana kwamba Diamond kafunikwa.
Hajafunikwa, ana radha yake mule ndani. Anafunikwaje wewe? Yaani ukisikiliza radha ya Diamond unaisikia, Jay Melody unamsikia.
Okay.
Sasa acha kumsikiza Jay Melody na kutuma sasa hivi. Nenda kamsikize Mr. Blue. Tuliza akili yako.
Sawa.
Alafu mtarudi kwangu. Msikizeni Mr. Blue.
Sawa sawa, Juma kama anko, hongereni bana.
Asante.
Naona penzi limeitika. Marioo kafanya ya kwake, kibendi kimeonekana, Paula mjamzito mashallah.
Asante sana, nashukuru Mungu. Asante sana, nashukuru Mungu.
Hivi na miezi mingapi ile?
Nashukuru Mwenyezi. Kwani mimi nimemwambia ana mimba? Mimi nimemwambia ana mimba?
Si ameonekana kwa Bugatti siku ile pale kitumbo kiko mbele.
Hapana, ile nguo yake ya Cinderella kavaa anko wangu, nguo yake nzuri imechanua ya Cinderella.
Juma. Mimba haijifichi Juma.
Kwani mimba inarudi nyuma? Si inaenda mbele?
Ikitokea mtaiona na mimi nitakuja hapa.
Wameshaonekana zaidi ya mara moja wakiwa clinic.
Ah, kwani pale ni kliniki? Si hospitali tu ya kawaida.
Aimeda anataka
Kama alikuwa anaumwa UTI, kaenda kujitibia.
Kwa alipelekwa na Marioo, ya pili akapelekwa na mamake mzazi.
Binti. Ndio, binadamu jamani, na yeye ni mgonjwa anaumwa.
Kuna clip zimeonekana lakini
Kwa hiyo asiende hospitali, basi akilekea anaenda hospitali na mimba.
ankali ankali.
Ah, hapana. Bado. Ikiwepo tutashukuru Mungu. Kwani najificha? Sitaomba kheri. Kwani anaishi na kaka yake yule?
Nasikia na miezi 3.
Haya, Daimeda na kusema nini?
Daimeda family friend ana ya kwake ya ndani.
Hapana.
Mi Juma nataka useme neno moja kutokana na urafiki wa Masha na Gigi. Tunaona kama umerudi.
Alright.